Hapa na pale kutoka Iringa, Manyara, Kagera, Rukwa, Arusha na Pwani jioni ya leo tunawaletea. Serikali yatangaza mkakati wa kuboresha mazao ya mifugo kukabili soko la nje ya nchi. Na walimu shule ya msingi Kashai mkoani Rukwa walalamikia wanafunzi 400 kusomea chumba kimoja cha darasa. Habari za wakati huu mtazamaji wetu popote pale ulipo, jina langu ni Farhia Midle, karibu. Kituo cha wakala wa maabara ya huduma za mifugo kanda ya Nyanda za Juu Kusini kimezinduliwa mkoani Iringa, ambapo wafugaji wamehimizwa kutumia chanjo za mifugo kupambana na maambukizi ya magonjwa mbalimbali yanayopunguza uzalishaji wa bidhaa za mifugo na ubora wa mazao hayo.
Kuimarisha suala la utoaji wa chanjo kama sehemu mojawapo ya kuimarisha afya za mifugo ili tuweze kuwa na mifugo yenye tija, mifugo inayofugwa kibiashara kwa maana ya kuongeza ukubwa wa biashara ya mifugo na iweze kuchangia kwenye pato la taifa, na mwisho kusaidia kuwa na kulinda afya na ustawi wa wananchi, kwa sababu tunataka kuwa na uhakika wa nyama, maziwa, ngozi ambayo haina maambukizi ya magonjwa.
Mafanikio mengine ya wakala katika miaka 10 ambayo kwa kweli tunajivunia ni kuwezekana kupatikana kwa ithibati katika uchunguzi na utambuzi wa magonjwa ya mifugo, na hii ni sambamba kabisa na kulingana na kanuni za kimataifa. Sasa kwa mujibu wa maabara zetu, kwa mujibu wa hii ithibati, majibu ambayo yanapatikana kwenye maabara zetu yanatambulika na kukubalika kimataifa katika nchi yoyote ulimwenguni. Hii ni hatua kubwa sana inayofanya nchi yetu kutolazimika tena kupeleka sampuli nje ya nchi kwa lengo la kutambua aina ya magonjwa na kuyadhibiti.
Wavuvi wa mwalo wa Nyakanazi ulioko katika manispaa ya Bukoba mkoani Kagera waliokoa maisha ya abiria 24 katika ndege ya Precision iliyopata ajali baada ya kutumbukia ziwa Victoria na kusababisha vifo vya watu 19 wamepatiwa na serikali vifaa vya uokozi na mazoezi ya utayari wa kukabiliana na majanga.
Umakini na usalama wetu ndio kilikuwa ni changamoto. Sasa tumeshajua kabla ya kumwokoa mtu inabidi kwanza ujue jinsi ya kujiokoa wewe, na kabla ya kumsaidia mtu inabidi kwanza ukague usalama ni nini, na je, mazingira ya kuokoa mtu yako salama, mazingira ya kufanya maokozi yako salama. Hicho tu ndio kilikuwa kinapelea. Tunamshukuru Mungu tumeongeza uwezo.
Mchango wenyewe kutupatia vifaa vya kuokolea, vya kujiokoa pamoja na kuokoa wenzetu.
Kimetimiza wajibu. Kwa kama kutakuwa kuna janga lolote ambalo linaweza likapatikana huko kwenye maji kuanzia sasa, maana yake tunaamini kwamba ninyi mtakuwa mabalozi wazuri wa kuokoana. Sasa ninyi angalau mnajua hata kupiga mbizi. Ni mategemeo yetu kwamba baada ya muda tuone mmezalisha wengine wengi.
Waziri Mkuu mwenyewe alielekeza wavuvi hao wapatiwe mafunzo ili waweze kupata uelewa mzuri wa kukabiliana na majanga hasa kwenye maji na uokozi panapotokea majanga yote kwenye maji.
Shule ya msingi Kashai kata ya Momoka manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa ina vyumba vitano tu vya madarasa huku ikiwa na wanafunzi 2170, hivyo kulazimika kusoma wakiwa 400 kwenye darasa moja, ambapo baadhi ya wadau wameanza kujitokeza kutatua changamoto hizo.
Wanafunzi zaidi ya 2000, lakini tuna vyumba vitano vya madarasa. Hivyo sisi kama walimu tunapata shida sana katika swala zima la ufundishaji wa wanafunzi. Kwa mfano, darasa la kwanza lina watoto 400, lakini watoto wote 400 wanatumia chumba kimoja tu cha darasa. Hivyo zoezi zima la kujifunza kwa watoto linakuwa gumu.
Lakini kulingana na uhaba wa madawati, wanafunzi wengi wanashindwa kuandika vizuri.
Shule hii imeanza 2018, lakini mpaka sasa kama unavyoona ujenzi wote hapa uko karibu 90% ni nguvu za wananchi. Shule hii ina watoto 2170, lakini tuna madarasa matano. Ukigawa unakuta darasa moja linabeba watoto 434. Hali ni mbaya, inaweza ikapelekea pia hata kusababisha magonjwa ya milipuko.
Halmashauri ya manispaa, mkurugenzi ametoa shilingi milioni 25, tumeiomba TEA imetoa milioni 71,300,000 kwa maana ya kujenga madarasa matatu. Kwa maana hiyo changamoto haitaisha, haitapunguza kwa kiasi.
Mwamko wa wafanyabiashara wa mkoa wa Arusha kulipa kodi kwa hiari unaelezwa kuendelea kuongezeka, hatua ambayo watendaji wa mamlaka mapato mkoa huo wanasema ni matokeo ya elimu na ushirikiano kati yao na walipa kodi.
Haya yanatokana na ushirikiano kati yetu sisi na walipa kodi, lakini elimu ambayo tumekuwa tukiitoa kwa walipa kodi wetu imeeleweka na unajua pale mtu ambapo unampa elimu na akaelewa, hakuna tatizo ambalo linatokea. Kwa hiyo kwa sababu wameelewa, lakini wameona pia kodi zao zikifanya nini katika nchi hii.
Lengo la kauli mbiu hii pamoja na vigezo ni kujenga uhiari wa ulipaji wa kodi. Ukiangalia, kulipa kodi kubwa si kigezo pekee, isipokuwa umetunzaje kumbukumbu zako, umelipa kwa wakati na kadhalika.
Hata mtu wa TRA akija akanikuta hapa nafanya biashara na amani kabisa. Tuna amani na furaha kabisa kwenye kazi. Endelea kutoa elimu zaidi na zaidi na zaidi.
Baadhi ya wahitimu wa Jeshi la Kujenga Taifa Operation miaka 30 ya Uhuru waliokutana Oljoro 833 KJ mkoani Arusha, kwa mujibu wa sheria wametoa msaada wa vitu mbalimbali ikiwemo jiko na kujenga jengo kwa kituo cha kulelea watoto wanaoishi katika mazingira magumu cha Shalom mkoani Pwani.
Fikiri kila mmoja katika jamii kwa uwezo ambao anajaliwa na Mwenyezi Mungu, tunawaomba tusaidiane na serikali kuhakikisha kwamba watoto hawa wanapata kwanza elimu, pili afya, tatu chakula, lakini pia wanaowatizama waangalizi wao wapatiwe elimu na jinsi ya kuwakinga, kwa sababu sasa hivi ukiangalia ulimwengu, utandawazi pia ni jambo ambalo linawasumbua watoto wengi.
Namshukuru Mungu sana kwa siku ya leo kwa ajili ya wageni hawa au marafiki zetu hawa waliojitolea kutupa msaada wa jiko store na bwalo la kulia. Tunashukuru sana kwa msaada huu, ni mkubwa mno, kwa sababu hata jengo la kuishi hatujalikamilisha, lakini bwalo limekamilika.
Nashukuru sana kwa kuja kutembelea hapa Shalom. Mungu awabariki, awaongeze kipato, Mungu awatunze katika maisha yenu, Mungu awabariki. Naachia shukrani za dhati, Mungu awatunze, Mungu amsaidie hata yeye kiongozi aliyetoa wazo hilo, Mungu ambariki sana sana na mapenzi yake.
Mwisho wa hapa na pale kutoka Iringa, Kagera, Rukwa, Arusha na Pwani jioni ya leo. Mtazamaji, kwa habari za kina kutoka ndani na nje ya nchi, tafadhali usikose kujiunga nasi itakapotimu majira ya saa 2 kamili. Kwa sasa ni kutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa ITV, na muda mfupi kutoka hivi sasa ni Yuwapi.